Unajua vitu vingine vinashangaza sana. Unakutana na mtu anakuambia kwamba oh, Mbarikiwa alizidi sana. Alizidisha sana bwana. Afadhali amepelekwa huko akome. Akitoka huko atapunguza kuongea. Alizidi sana. Yeah. Alizidi sana sawa na Biblia na maandiko yalivyomwagiza kuwa azidi sana. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 nitaanzia mstari wa 10, anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. 11, mwenye kudhurumu na azidi sana kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi sana kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi sana kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa sana. Tazama, naja upesi, na malipo yangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Biblia inataka kila mtu azidi sana, na mwenye haki azidi sana kufanya haki. Hivyo hata wewe unayefanya ubaya, na wewe uzidi sana, na umezidi. Unajua kama Mbarikiwa angekuwa hajazidi tusinge, yani wewe ambaye unasema Mbarikiwa naye amezidi sana, angekuwa hajazidi usingemuona. Wewe mpaka unamfahamu Mbarikiwa ni kwa sababu amezidi sana. Yani amezidi sana. Mpaka sasa ni sifa zake zimeenea kote. Kwamba kuna jamaa, huyu jamaa sijui anajiamini, huyu jamaa sijui nani yuko nyuma yake, kuna jamaa, huyu jamaa. Mpaka unamfahamu Mbarikiwa ni kwa sababu amezidi. Na wewe mwenyewe mpaka unaitwa malaya ni kwa sababu umezidi umalaya. Mpaka unaitwa fisadi. Mpaka unaitwa fisadi hata kama hujashikwa na hujakamatwa na ushahidi wowote, ujue umezidi. Ujue umezidi. Na Biblia inataka uzidi sana. Yaani usiibe kidogo, usifisadi kidogo, usidhurumu kidogo. Yaani kama vile Mbarikiwa alivyokuwa anakosoa, Biblia imemtaka akosoe sana. Kwa sababu Bwana yuaja kumlipa. Unajua kuna watu wengine unakuta anafanya umalaya, hata akifa watu wanasema hapana jamaa, lakini alikula bata. Jamaa alikula maisha. Alikula maisha, alikula maisha na maisha akamkula. Kwa hiyo natakiwa unapofanya kitu chochote, wewe zidi sana. Fanya sana, usibalance, usiwe mnafiki. Usiwe na unafiki, kwa sababu mara nyingi kile kinachoitwa hekima kithiolojia wanasema ni kinyume cha unafiki. Yaani hata ukiumizwa unatakiwa uonyeshwe kama umeumizwa. Yaani inatakiwa unajua Mungu anasema samehe 7 mara 70. Yaani hiyo ndo hekima ya kufa na maumivu moyoni. Lakini Biblia inasema uzidi sana. Wewe unayeiba, iba sana. Iba sana. Ulikuwa yaani kama kuna mtu unaiba sijui mabilioni sijui ya mradi fulani, mabilioni, nenda mpaka kwenye matrilioni. Sijui unahujumu sijui mali ya umma sijui tu bilioni bilioni. Yani ikiwezekana, yani wewe dhurumu sana, dhurumu, yani wewe uza hata hao watu wa miradi huo. Uza, yani wewe uza, fanya sana ili uzidi sana katika kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo kama Mbarikiwa alizidi katika kukemea na kukosoa uovu, katika kutenda wema, katika kusimamia haki, alizidi sana, basi hata wewe mwenyewe umezidi sana katika hayo unayoyafanya. Ndio maana mpaka umejulikana, na ndio maana mpaka watu wanakushakia. Wanakushakia ni kwa sababu umezidi, umekuwa too much, mpaka watu wanashtuka. Yaani kama ni kuiba, umeiba mpaka watu, yani umekula matonge makubwa mpaka kipofu umeshtuka. Ndio maana umejulikana. Ni kwa sababu gani? Umezidisha na wewe. Kwa hiyo sio jamaa anaongea amezidi, ngoja kwanza atuliepo. Hatuliepo. Hata wewe mwenyewe ujijue kuwa umezidi sana. Umezidi. Ila ni nani atakaye kufanya nini? Hakuna kukufanya chochote. Ila ongeza tu bidii, zidisha sana, ili hata ukifika wakati wa malipo ulipwe sawa sawa na kazi yako. Ila mimi nikushauri, inatakiwa uzidi, usipungue, zidisha. Wewe ni mwizi, iba sana. Yani iba, yani inatakiwa uibe, uibe hata siku ukichomwa moto wazazi wako wasemage, lakini hapana, pamoja na kwamba amechomwa moto, lakini kuna matunda tumeyaona. Wewe ni malaya, Hata siku ukimwi ukikutafuta, basi iwage yani kuna mahali yani umewekeza, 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 hata jeneza lako lenyewe linakuja ni jeneza ni la maana. Wanasema kweli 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 huyu, kweli huyu alikula bata. Kweli alikula bata na bata zimemtokea puani, leo bata zimemla. Alikula bata na leo anaenda kuliwa na funza. Mpaka watu waga najua hivyo. Wewe ni mwizi wa sadaka, usiibe sasa, yani usiibe ile kwa kutafuta sijui labda unauzia watu maji, mawe, mafuta. Yani ifike mpaka hatua, yani wewe nenda mpaka kachomwage za washirika. Yani tafuta tu namna yote, yani mpaka yani uzidi sana kwenye kile ambacho unakifanya. Yani zidisha, zidisha sana. Zidisha sana, yani ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii ili siku ya kulipwa ulipwe sawa sawa na kazi yako. Alizidi Mbarikiwa, basi alizidi kusimamia haki, alizidi kutenda wema, alizidi kukemea uovu sawa sawa na maandiko katika Ufunuo 22 mstari wa 11 yanayomtaka kama yeye ni mwenye haki basi azidi sana kufanya haki, ni mkosoa uovu basi azidi sana kukosoa uovu. Na wewe unayeiba zidi sana. Hivyo yoyote unayefanya chochote, Biblia inasema uzidi sana chochote unachokifanya. Usifanye, yani usifanye kwa kubalance, yani usifanye kwa, yani kwa kubalance, ufanye sana ili hata utakapolipwa ulipwe sawa sawa na kuzidi kwako. Asingezidi Mbarikiwa usingemfahamu. Amezidi sana mdomo, yani amezidi kuliko wachungaji wengine, yani wachungaji wengine mbona wako kama hawako kama yeye, sio wachungaji wengine ni waoga, hawako kama yeye. Amezidi sana. Na ndio maana hata wachungaji hawako jela kama yeye. Na ndio maana unakuta wao kwenye sadaka huko na wenyewe wamezidi sana. Kwa hiyo huko na wenyewe wanafahamu kuwa na wenyewe ni wapigaji wazuri. Wamezidi sana. Kwa sababu usipozidi kwa Mungu lazima utazidi kwa shetani. Usipozidi katika mema, usipozidi katika haki, lazima utazidi katika uovu. Lazima utazidi kwa shetani. Hata wewe mwenyewe umezidi sana, kuna mambo ambayo unafanya umezidi sana, na ndio maana unafahamika kwa tabia hizo. Wewe mwenyewe kuna tabia ulizonazo, yaani kila mtu anakujua kwa tabia hiyo. Ni kwa sababu gani? Umezidi sana. Mbarikiwa amezidi sana, oh, alizidi, alizidi. Ndio maana unamfahamu. Asingezidi usingemfahamu. Ndio maana unafuatilia chaneli zake. Na ndio maana unatufuatilia mpaka leo. Ni kwa sababu gani? Tumezidi. Na tumezidi sawa sawa na maandiko. Ndivyo yanavyotutaka. Unaisimamia haki, basi uzidi sana kusimamia haki, usimamie sana kwa nguvu zako zote, hata kama ni kufa ufie hapo. Na wewe malaya, basi ufanye sana umalaya, hata kama ni kufa ufie hapo, ili siku ya mshahara ulipwe sawa sawa na umalaya wako. Na wewe muovu, uzidi sana kufanya uovu, uzidi sana, uzidi sana kufanya uovu, ili uje ulipwe sawa sawa na uovu wako. Na Mbarikiwa aliyekuwa anakosoa uovu alizidi, na ndio maana yuko pale alipo. Na hata Mungu anapokuja kurudi amhukumu sawa sawa na kazi yake, sio kwa kubalance, sio kwa kubalance vile baba sema oh, inatakiwa uwe na hekima. Hekima yenyewe ni uoga ambao unazungumza, inatakiwa uwe na hekima. Sasa sijui uwe na hekima, uzungumze kwa namna fulani, yani inatakiwa. Biblia imesema hivi, unapofanya chochote kile uzidi sana, uzidi sana, ili hata utakapolipwa watu waseme hapana, kwa kweli huyu jamaa amelipwa sawa sawa na kazi yake. Na ndio maana unakuta Mbarikiwa pamoja na kwamba yuko jela, ametuhumiwa na amehukumiwa, wanasema kwa kosa la kutokuwa na kibali. Mimi huwa nasema kwa kosa la kunyimwa kibali. Lakini watu wanasema hapana, ni kwa sababu ya mkataba wa bandari. Wengine wanasema hapana, ni kwa sababu alikuwa anaikosoa serikali. Hapana, alikuwa anaitukana serikali. Hapana, aliongea hili. Hapana, alikuwa timu Magu. Unakuta kila mtu anaongea la kwake. Ni kwa sababu gani? Alizidi sana, alizidi sana katika kusimamia haki, alizidi sana katika kukemea uovu, alizidi sana. Hivyo hata wewe mwenyewe Unapokuwa unaukumbatia uovu, usikumbatie tu kidogo kidogo. Usikumbatie tu kidogo kidogo kwamba hao, yani usijulikane wewe unataka uonekane uko kati. Una balance kwa Mungu upo, kwa shetani upo. We kumbatia sana. Yani ijulikane tu kabisa kwamba wewe ni wa upande gani. Uzidi sana, uzidi sana.